Mchezaji mmoja jitathmini sana.
Nani huyo?
Mimi sifichagi. Bacca jitathmini.
Bacca.
Bacca jitathmini. Bacca jitathmini. Mimi ndo ninajua.
Unamwona sio Bacca yule uliyomzoea.
Sio Bacca yule na sio tatizo, sio fitness. Mimi ninajua. Mimi wa Kilinge mambo yangu hivi. Mimi sio chawa. Mimi sio chawa.
Ndio.
Na mimi sio chawa na Yanga hajaleta mtu na nilipi mtu. Umeelewa vizuri eh? Bacca ajitathmini. Bacca yule sio ndo huyu. Umeelewa vizuri? Hilo liko zaidi kabisa. Bacca ajitathmini, naongea kwa herufi kubwa, Bacca jitathmini. Mambo unayofanya jitathmini. Wewe ni tegemezi ya timu ya Yanga, tegemezi timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Maana yake jitathmini, naongea kwa herufi kubwa kwa sababu sitaki kumwaga mchele. Nilikuambieni, nasubiri timu irudi Kongo, irudi huko nje, ikirudi hapa kuna vitu mimi nitaongea. Leo ninadili na Bacca. Bacca jitathmini. Jobu matukio yote sasa hivi kama sio Jobu kule nyuma kutakuwa hovyo. Kama sio Jobu kule nyuma kutakuwa hovyo. Unajua hili jambo kuna watu hawaliongei. Kwa sababu wengine machawa. Na alafu wengine mimi nilikwambia mimi sio mpenda mtu, mimi mfia timu. Sijui unaelewa vizuri. Na ndio maana hata uchafu wa magoma akinikoroga koroga mimi nambanua. Umeelewa vizuri? Mimi mfia timu sio mpenda mtu. Ninavyokuambia nani Bacca jitathmini, wenzake wote wanapambana. Sijui unaelewa vizuri. Bacca niambie wewe, Bacca yule unemjua wewe, Bacca yule unemjua wewe, tackling upiti, kichwa header upiti, one best one upiti, na boko za ajabu ajabu Bacca hatoi. Tunayemjua sisi Bacca sio ndo huyu. Umeelewa vizuri? Mimi naongea ili jambo watu watashindwa kulielewa kiundani. Kama walivyoshindwa kulielewa la Gamondi, watu wamekuja kulielewa mwishoni. Sijui unaelewa vizuri. Huu mpira vita. Mpira vita. Na mchezaji usimchukulie dhamana. Sijui unaelewa vizuri. Mchezaji usimchukulie dhamana. Ndio maana ukawekwa ulinzi, na ndio maana mchezaji anachungwa, na ndio maana mchezaji analelewa. Yaani kama unavyoona umeoa mke lazima umuhudumie, lakini ipo siku atakusaliti. Mkeo kabisa umezaa naye. Umeelewa? Na wewe mwanamume vile vile ipo siku utamsaliti nani mkeo. Umeelewa vizuri eh? Maana yake kuna vitu sio vya kuaminiana. Mchezaji sio kumwamini. Mchezaji anatafuta hela, hapendi timu. Sijui unaelewa vizuri. Fei yuko wapi? Fei hayupo. Sijui unaelewa vizuri. Tumetengeneza jina. Yule Mayele hayupo, tumetengeneza jina. Sijui unaelewa vizuri. Morrison tumeleta Tanzania hapa, vitu alivyotufanyia viko wapi? Na mapenzi yote. Haruna Niyonzima katufanyia vitu gani? Umeelewa mpaka jezi kachoma pale. Sijui unaelewa vizuri. Tunaenda yule dogo yule nani Gadiel Michael. Saini akasema namsubiri mjomba. Umeelewa? Tunampenda akaenda wapi? Simba. Wachezaji sio kuamini, tuwapende wanapotutumikia. Tuwapende wanapotutumikia, lakini tukiona maovu tuseme Bacca jitathmini. Balesa anamharibu yule pale.
Bacca ndio.
Yusufu yule. Yusufu yule. Ajitathmini, mimi nasema kweli.
Kuna kitu ushakiona tayari.
Yusufu anamharibu Bacca.
Kivipi hapo? Mbona unatuacha njia panda kidogo?
Mimi nakwambia alivyofanya ile ya Fei wanakuja kufanya kwa Bacca.
Tuyatunze maneno haya.
Yatunze. Haya maneno yatunze, mimi sikatishi. Umeelewa vizuri? Hii habari nasema kweli. Na watu hawezi kumweka benchi kwa sababu Bacca kasaini mkataba mrefu. Sijui unaelewa vizuri? Na alafu pili ni beki, bado hatujampata beki. Na ndo nafasi ambayo mwenyewe ikibidi afanye vizuri ili mwenyewe akave pale. Umeelewa vizuri? Lakini sasa hivi tumekuwa tegemezi kumtegemea Jobu tu. Hili ni jambo lazima tuliangalie.
Kwa anayofanya Bacca kumbe ni makusudi.
Bila yani mimi nakwambia anayetaka apende, asiyopenda timu. Mimi wananiita Mzee Kilinge na naongelea nikiwa kwenye nembo hii ya Yanga hii. Umeelewa vizuri? Siangalii mtu, naangalia kupenda kwa timu yangu inaendaje. Kwa sababu huyu ni mchezaji wakati wote anaondoka. Sisi mashabiki tu tupo. Umeelewa vizuri? Hatuendi kokote. Sisi tutakufa nayo na tutazika nayo. Sio mchezaji, sio nani. Umeelewa vizuri? Hata viongozi wanapita.
Sawa mzee.
Huyu Yusufu analeta Uzanzibari wake kama alivyoleta kwa Fei.
Ndio. Sawa tu. Sawa, umesema analeta Uzanzibari wake kama anavyoleta kwa Fei, hali ya kuwa bado wachezaji wa Young Africa Wazanzibari bado wapo. Tumemwona pale kama Mudathiri Yahaya, pia unampa angalizo gani kwa hili?
Muda hata yeye muda nitampa uangalizo kwa sababu kwa muda aliofanyiwa na timu ya Azam, Mudathiri jinsi alivyofanyiwa na timu ya Azam, yeye kwenye mkumbo huu baadaye akiingia ataonekana yeye mwendawazimu kupita kiasi. Umeelewa vizuri? Kwa jinsi alivyofanyiwa pale Na hata hivi waende wakamtongoza akubali, ataonekana mwandazimu. Sijui unaelewa vizuri. Unajua wachezaji wengine hawa bado wana njaa. Lakini hela aliyopewa bado Bacca ushamba nao, hata kama alikuwa afande. Hela aliyopewa aliyopata kwenye mpira hajawahi kupata katika maisha yake.
Ah bwana wewe.
Hajawahi kupata katika maisha yake. Sijui hajawahi kupata.
Kwenye uafande hajawahi kupata kwenye uafande.
Umeelewa vizuri? Hela aliyopata huku kapata hela kwa pamoja, alafu ni nyingi. Unaposikia hela wanampa mtu kwa kumuonga, umeelewa vizuri? Yaani maana yake hela inatoka pamoja. Baba, hii milioni 30 40 tuisikie tu, lakini unapewa namna hii, yaani akili inatoka. Umeelewa vizuri? Kama hujawahi kukunani. Sasa wewe mshahara shilingi ngapi huko kwamba serikali waliko wanakufanya huko? Kaja hapa anapata pesa, lakini mimi bwana Bacca nakuamini. Una kiwango na unajua mpira na uko sawa sawa, Mzanzibari ambao ni komaa. Hebu nenda misingi aliyoenda Cannavaro. Nenda misingi walioenda kina Kasim Babi. Nenda misingi wachezaji wenzako walio jinsi walivyoenda kuitumikia Yanga bila hujuma. Doa la Fei Toto na wewe usiende nalo lile doa. Doa la Fei usiende nalo lile doa. Nenda nalo wewe kukuitetea hii klabu. Wengi sana Bacca wanakupenda. Mimi leo natoboa hii siri. Leo natoboa hii siri. Yaani namwambia kabisa hajipange, aende sawa, aitetee klabu, atoke jasho kwa ajili ya klabu. Kuna watu hawajui. Unajua ukimpenda sana mchezaji, yaani unampenda, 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 unapitiliza. Hata ukiambiwa chochote wewe hauelewi. Yaani unaona huyu anaongeza kilinga na mabwaja. Umeelewa vizuri? Kuna watu waliandamana kwenda wapi? Kwenda Salamanda Tawa kwa ajili ya nani? Gamondi. Lakini walichokipata, walichoambiwa na klipu jinsi inavyotembea na ushahidi Gamondi alivyopewa, ilikuwa inatupeleka pabaya. Sijui unaelewa vizuri? Leo hii naongea Mzee wa Kilinge kama naimba humu ndani. Umeelewa vizuri? Hii media kama naimba, lakini anapotaka kuiona hii Bacca, kuisikia hii, wajue kabisa mimi Mzee wa Kilinge ninajua. Na habari hizo nazipata wapi? Kuna sehemu nazipata na nina ushahidi.
Sawa bwana, mzee wa Kilinge ametoka kumalizia hivi. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.